Mwanzoni kabisa ilianza kama movie hivi. Watu wengi wakaanza kusema kwamba kuna movie ambayo inarekodiwa kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya. Lakini baadaye ikaja ikaonekana kwamba kuna ndoa ndani yake. Sasa issue imekuwa imetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususani huko YouTube, lakini pia Instagram, Facebook na kadhalika. Kuna story mpya kabisa kabisa mara baada ya jana kuanza kuonekana picha za Irene Uwoya na Dogo Janja wakiwa katika picha pamoja ambayo ni kama wamefunga ndoa hivi. Ndani ya ile picha ameonekana Babu Tale, ameonekana Keisha, ameonekana Kasim Mganga, Irene Uwoya akiwa kwenye vazi la ndoa na Dogo Janja mwenyewe. Lakini pia Madee amesikika akizungumza, hakutaka kuweka wazi kuhusiana na hii issue. Story mpya kabisa leo ni kwamba aliyekuwa mume halali wa mwigizaji filamu Bongo Tanzania anaitwa Irene Uwoya. Huyu alikuwa ni mchezaji wa soka kutoka nchini Burundi, wengi mnamkumbuka, amekipiga sana katika klabu kadhaa hapa Tanzania. Anaitwa Hamad Ndikumana. Ameonyesha kujibu mapigo baada ya mwenza wake huyo Irene Uwoya ambaye tunamzungumzia hapa kuolewa kwa kuonekana akiposti picha akiwa na mwanaume mwingine. Sasa baada ya Irene Uwoya kuonyesha hizo picha akiwa na Dogo Janja kama amefunga ndoa, Ndikumana naye kaamua kujibu mapigo kwa kuposti picha akiwa na mwanamke mwingine kabisa. Uwezo ukaamini, lakini habari ndo hiyo. Kwenye ukurasa wake wa Instagram Ndikumana ameposti picha hizo na kuandika ujumbe kama unaoonyesha ni kurusha vijembe kwa mwenza wake huyo ambaye hivi karibuni bwana alimwandikia waraka kuanika yale aliyokuwa akithubutu kuyafanya na kusema yuko tayari kutoa talaka. Utakuwa na kumbukumbu nzuri, wawili hawa Irene Uwoya na Ndikumana waliwahi kufunga ndoa takatifu katika kanisa la Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam pale na kutengana baada ya muda mfupi tu wa ndoa yao, huku kukiwa na tetesi kwamba hawako katika maelewano mazuri. Kwa habari nyingine kama hizi unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu.